Na tuelekee maeneo magharibi mwa Kenya ambapo kampuni ya kusambaza maji ya Kakamega Kawasco imewataka wale wote wanaopokea huduma za maji kwa njia haramu kuacha wizi wa maji.
Afisa mtendaji Cristabel Ashiono amesema kuwa wanaotumia ulaghai kupata huduma za maji wameisababishia kampuni hiyo hasara kubwa.
Aidha, Ashiono amekiri kuwa licha ya kampuni hiyo kujitahidi kutoa huduma bora kwa wateja wake, wanakabiliwa na changamoto ya watu wanaoharibu mifereji ya maji.
Kama kuna yoyote mwenye ako na illegal connection leo, as an amnesty kama kampuni and on behalf of the management, waweze kujitokeza ili wakuje to regularize hizo illegal connections. Na kawaida kulingana na kisheria, kuiba maji ni hatia, but kwa sababu tunataka kukabiliana na hiyo changamoto, tunapeana amnesty kwa hao watu ambao wako na illegal connections, wakuje tuweze kuregularize hizo illegal connections, na wenye watajitokeza kuanzia leo hadi hii mwezi iishe, tutawapea hizo penalties as long as customers wenyewe wakuje wajitambulishe, tuende to regularize hizo illegals na wapate kupata maji sawasawa. So hatutawapatia penalties. Kawaida kama wewe ni customer na uko what we call residential connection, ukipatikana na illegal connection penalty ni 10,000. Na kama ni commercial connection, illegal connection ikipatikana hapo penalty ni shilingi 30,000, 30,000. And if it's an industry or the big commercial consumers, the penalty is 100,000. So customers wenye wako na hizi illegal connections wenye watajitokeza in between leo na end month, hatutawa penalize hizo penalties ambazo nimetaja, wakuje ili tuweze to regularize hizo illegals.